Utakutana na yeye. Amen. Utakutana na yeye. Anasema akitafutwa kama dhahabu anapatikana. Yeye anapatikana. Anasema niiteni nami nitaitika, nitafute nami nitapatikana. Amen. Haleluya. Na kwa sababu umekuja kumtafuta yeye, hana shida, ako mahali hapa, hata hayuko mbali, ako hapa tulipo. Amen. Nasema mnapokusanyika wawili watatu kwa jina lake atakuwa hapo. Na hatukuja kwa shughuli nyingine, hatukuja kujiwakilisha hapa, hatukuja kujiinua, hatukuja kujionyesha, tumekuja kwa ajili ya Bwana. Amen. Kama ni kujionyesha tungeenda showground. Huko si ndio vitu vinaonekana. Tungeenda huko tukapita hivi, tukapita hivi, tukafanya ile nguo inafanywa hivi, ama zinafanywa ama zilikuwa zinafanywa zamani. Ni zamani, siku hizi hazifanywi hata haziko. Lakini ilikuwa inarushwa hivi na inaenda hivi ikikata hewa. Na sisi wanaume tulikuwa tunakata koti hivi. Inaguswa tu kidogo hivi inainuka hapa nyuma. Mke wangu hakuona hiyo. Haleluya. Lakini tulikuwa tunafanya hiyo. Amen. Haleluya. Si ni sawa? Lakini tumekuja kwa ajili ya Bwana. Na kwa sababu tumekuja kwa ajili yake atapatikana. Bila shaka atapatikana. Amen. Ukijisikia uko nyuma sana, unaweza kusongea mbele. Ukijisikia wewe mwenyewe uko mbali, unaweza kusongea mbele. Naona viti hapa ambavyo havijaketiwa, na ni vizuri kukaa viti vya mbele, si vibaya. Amen. Si vibaya. Saa ingine Roho wa Mungu anaweza kutembea hapa, kasikia umetamkiwa kitu. Amen. Ama umeguswa na mchungaji amerusha mkono ajui hana, na amerusha tu amekugusa, kumbe hiyo ni mpachiko, kuna kitu kimetendeka katika maisha yako. Amen. Basi karibuni sana, Bwana awabariki sana, na wale pia mnatusikiliza kwa mitandao pia Mungu awabariki sana kuungana nasi. Hapa ni Faith Victory Church Mukuni, sehemu za Tumba Machakos, kiwa Machakos Town ni kilomita kama 5 kuja mahali tulipo. Ukitoka Machakos ukiendelea sehemu za Kangundo ama Nairobi kupitia bypass ya Komarock kidogo tu utafika hapo, na hapo ndio mahali tunakuwa, na tunashukuru Mungu kwa neema ambayo ametupatia kuwa na kanisa na kuwa kanisani. Hiyo ni neema ya Mungu. Amen. Nataka tukaweze kushiriki neno la Mungu asubuhi ya leo, na leo nimekuwa nikizungumza juu ya kukutana na Yesu, kukutana na Yesu, encounter with Jesus. Nimekuwa nikihubiri hiyo tangu nilipoamka masaa ya saa 10 hapo, na ninaendelea kulitamka. Haleluya, kwa sababu ninafurahishwa sana na kukutana na Yesu. Kukutana na Yesu. Kukutana na Yesu ndio kulibadilisha maisha yangu, na kukutana na Yesu ndio kulibadilisha maisha yako. Uko hapa kwa sababu ulikutana na Yesu in one way or the other. Amen. Na kwa sababu ya hiyo ninafurahia sana kuzungumza juu ya kukutana na Yesu, kukutana na Yesu. Na Biblia imejaa watu wengi ambao walikutana na Yesu wakati mmoja ama mwingine, walikutana na Yesu, na nataka tukaweze kusoma mmoja ambaye alikutana na Yesu. Kwa hivyo nataka tufungue Luka 7, Luka kifungu cha 7, hapo ndio mahali nataka tusome Luka 7 mstari wa 11 mpaka 17, hapo ndio tutasoma Luka, kitabu cha Luka, Luka 7, Luka 7. Kama unaandika unaweza andika, kama unaweza kusoma unaweza kusoma Luka 7. Hapo ndio tunapata mafundisho ya leo. Luka 7 mstari ni wa 11 mpaka 17, kisha tutakuwa na machache na tutamaliza ibada. Maandiko inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Huyo ni Yesu, maandiko inazungumza juu ya Yesu. Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Tunaposoma haya maandiko yako na mambo mengi na mazuri ambao yanaonekana yalitendeka, na kitu ambacho ni muhimu sana ni kwamba katika mambo yote Yesu alipatikana. Katika hali hiyo Yesu alipatikana. Katika hiyo kilio na huzuni Yesu alipatikana. Na hakupatikana kwa njia ya ajali. Yeye mwenyewe alikuwa anajua kile alikuwa anafanya, alikuwa anaelewa. Yesu mwenyewe alikuwa anajua, lakini huyo mjane hakuwa anajua, na hao watu walikuwa naye hawakuwa wanajua kama Yesu atapatikana. Lakini Yesu alikuwa tayari amepanga, anajua kuna mama mjane amepoteza kijana na ataenda kuamsha huyo kijana, ataenda kumwamsha, afute huyo mama machozi. Yesu Kristo alikuwa anajua. Kwa sababu gani ninasema namna hiyo? Ninasema kwa sababu yeye mwenyewe anasema alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu. Ukiwa tumboni kwa mama yako alikujua. Hiyo jina uliopewa hukupewa kwa ajali, hata jina pengine alikuwa anajua, hata kama uliitwa jina gani. Haleluya! Alikuwa anajua, alikuwa anajua. Alimwambia Yeremia, nilikujua. Kisoma Yeremia kifungu cha kwanza mstari wa 5, nilikujua kabla haujazaliwa. Akiwa ndani alikuwa anajulikana. Amen. Na wewe alikuwa anakujua. Acha kuona kama ulizaliwa kiajali au kuzaliwa kiajali, wala hukuzaliwa kwa hiyo boma. Wengine wenu mngekuwa mnataka mngezaliwa nyumba fulani, mngezaliwa nyumba ya mfalme, ningefurahi sana. Amen. Hapana, haiko hivyo. Yesu ako na kusudi njema hapo ulipo. Kwa hiyo hiyo boma uliozaliwa na hao hao wazazi ambao walikuzaa, ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Hapo ndio mahali pako, hapo ndio Bwana alikuchagulia. Maandiko inasema hapo katika Waroma 8 mstari wa 29 na 30 ya kwamba yeye alituchagua, akatuchagua na akatutuma. Wewe umechaguliwa na kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Haujafika bado, uko safarini. Kuna mahali anakupeleka na utafika tu, na njia moja ya kufika hapo mahali ambao ni ya lazima, ni lazima ukakutane na Yesu. Lazima ukutane na Yesu mahali ndiyo safari yako iwe na maana ile ambao Mungu mwenyewe alipanga. Kuna mahali ambapo Yesu ataingilia katika maisha yako kama utafika pale mahali ambapo yeye mwenyewe alipanga katika maisha yako. Hapa mahali tumesoma, tunaona huyu mama ambaye alikuwa ameonewa na hali kabisa. Yeye ni mama mjane. Maandiko inasema yeye ni mama mjane. Mama mjane ni mama ambaye hana mume. Alikuwa na kijana mmoja ambaye maandiko inasema Ndio alikuwa anamfanyia kazi zote. Sehemu zingine ukisoma katika vitabu vingine, alikuwa anafanya kazi zote. Ndio huyo alikuwa anachota maji na punda, ndio huyo alikuwa analima, ndio huyo alikuwa anafanya kazi zote hapo nyumbani. Vijana wako na kazi, na ndio shetani hapendi vijana. Anapenda wengine sana kuliko vijana. Unaona hata kwa boma vijana hawazaliwi kama wa mama, haleluya, kama wasichana. Unaweza kuta nyumba iko na watoto 10 na wote ni saba, wasichana saba na vijana watatu tu, na kazi yao vijana watatu inatoshana na wale saba. Haleluya. Vijana wanabeba mzigo, ni punda. Haleluya. Huyo alikuwa anabeba kila kitu hapo nyumbani. Mjane huyo akitaka maji, huyo mama analetewa. Kuni kupasuliwa, anapasuliwa. Jiko kuwasha, anawasha. Akitaka kitu dukani, anakimbia. Kijana shujaa, kijana barobaro, kijana wa nguvu. Na siku moja maandiko inasema alikufa. Haijaelezwa alikufa kwa nini. Yule mama akaachwa peke yake kama Naomi, akaachwa peke yake, ana mtoto, ana bwana, ana mtu yoyote. Na kukawa na kilio kingi sana hapo kwa nyumba yake na hapo mjini kukawa na kilio nyingi kabisa, watu wakilia. Walimwelewa huyo mama ya kwamba hapa Naini huyu mjane hana mtu mwingine wa kutegemea, ni huyo kijana wake, na sasa amefariki. Na mama akawa anaelewa hiyo, na ako na kilio kabisa, kilio cha mzazi na kilio cha kupoteza msaidizi wa karibu. Akawa ako na kilio sana ambacho kilimgusa Yesu akiwa mahali alipo, akasema hiyo njia ndiyo nitapitia hapo Naini, nitapitia hapo, liwe liwalo, siwezi kumwacha aendelee na kulia. Akapitia pale, maandiko inasema alipitia pale, akamwangalia yule mama, akamwonea huruma. Haleluya! Kamwambia mama, wacha kulia. Kamwonea huruma. Haleluya! Kamwonea huruma. Alipomwonea huruma, akaenda pale kwenye ile jeneza, akashika ile jeneza, na yule kijana, maandiko inasema aliinuka, aliinuka, aliinuka hapo kwenye hiyo kitu alikuwa hiyo. Najua hizo za wakati huo ni kama zile za Kiislamu ambazo hazifunikwi juu, ile ya kubeba tu hivi hapa na pale. Akainuka. Mimi ninaamini ya kwamba hakuinuka ile ambao watu wanaweza kuinuka wakiwa wamelala. Najua mtu akiwa amelala anainuka, anaketi chini hapo ya kitanda, anaanza kuangalia huku na huku, anauliza mimi niko wapi? Niko wapi? Nilijiacha nyumbani, mbona niko wapi na nimezungukwa na watu wengi? Huyu aliinuka. Maandiko inasema aliinuka, haisemi aliketi, aliinuka. Ninaamini aliinuka tu bila kuketi, akainuka kama mti umeinuliwa hivi, akasimama juu pale ambapo alikuwa amebebwa kwa mabega ya watu, kwa ile kitu ilikuwa imembeba watu, wakaona kijana ni yule amesimama. Na maandiko inasema akiwa hapo amesimama alianza kuongea. Hatujui aliongea yapi, pengine alieleza kule alikokuwa, vile ambavyo aliona maono akiwa huko, akamwona Yesu akitembea huko Naini, akimwamsha akiwa amelala. Maandiko inasema aliongea, na alipoongea Yesu akamchukua akampea mama yake. Kukawa na furaha sana hapo mahali, na kukawa na furaha nyingi huko Naini. Kwa sababu gani? Mambo makubwa yametendeka, mambo makubwa yametendeka katika mji, mambo ya ajabu yametendeka katika hiyo sehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ameonekana. Yesu ameonekana. Yesu akionekana mahali, mambo yanabadilika. Akionekana katika maisha yako, maisha yako yatabadilika. Ubaridi ulio nao, naona wengi wetu ni mabaridi hapa, hata kumchezea Bwana hawawezi. Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kwamba haujaonekana na Yesu, haujakutana na Masia mwenyewe. Ukikutana na yeye utamchezea na viungo vyako na nguvu zako zote kama Daudi wa kale. Ukikutana na Yesu mambo yako yanabadilika. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha pili cha Wakorintho 5:17, ukiwa ndani ya Kristo mambo ya kale yanapita, maisha yanabadilika, maisha yako yanabadilika. Na huyo mama, sijui kama huyo kijana alikuwa amefariki usiku ama alikuwa amefariki mchana, lakini jambo moja ninajua ni kwamba katika sehemu hizo mili ilikuwa hailali usiku. Ukienda leo unazikwa leo, ukienda leo unafunikwa leo, kwa sababu ya ile joto ya kule, kuna desturi ya namna hiyo. Kwa hivyo kama alikutana na Yesu hapo jioni jioni, akiwa kijana amefariki asubuhi, watu wamekusanyika na sasa wanaenda kumzika. Hiyo siku ilikuwa ni siku mrefu sana kwa huyo mama, siku ambao imejawa na mambo mengi ambayo ni ya kuhuzunisha. Kama alikuwa amekufa usiku, kulikuwa na usiku wa kilio, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5 maandiko inasema kilio kinaweza kuwa usiku, lakini asubuhi ni kicheko, asubuhi ni furaha. Akawa ako na kilio kabisa, siku yake imekuwa mrefu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kijana wake amemwacha. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu alijitokeza, Yesu alijitokeza na akaonekana. Na alipoonekana, yule ambaye alikuwa amebadilishwa jina, ameanza kuitwa maiti, jina lake likabadilika, akaanza kuitwa kijana, na akaanza kuitwa kijana kwa jina lake. Ninaamini ya kwamba watu walikuwa siku hiyo walimuelewa na wakamheshimu yule mama mjane, na mahali boma yake ikapata jina. Hata kama hawajui jina, mtaa wote ulimuelewa na mji wote ukamuelewa. Wakawa ukikutana na huyo mama sokoni unampisha, kwa sababu unamuita mama wa yule kijana aliyefufuliwa na Yesu, mjane ambaye kijana wake alifufuliwa na Yesu. Watu wakawa wanampisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikutana na Yesu. Yule kijana akionekana na vijana wenzake wanakaa kando, kwa sababu hawajui kama Yesu yuko karibu ama yuko namna gani. Wakawa wanaogopa yule kijana, kwa sababu si kijana wa kawaida, ni kijana ambaye amekutana na Yesu na akafufuliwa. Mambo yakabadilika. Haleluya! Mambo yakabadilika, mambo yakabadilika kwa sababu ya kukutana na Yesu. Haleluya! Kwa sababu ya kukutana na Yesu. Asubuhi tumesoma mahali ambapo mmoja alikuwa amekutana na Yesu, alikuwa anaitwa Zakias, alikuwa anaitwa Zakayo, mtu mfupi ambaye alitamani sana kukutana na Yesu mpaka akapanda mti aweze kuonana na Yesu akipita. Hapo ni mahali ambapo tumesoma ya kwamba yeye alitia bidii sana akutane na Yesu mpaka akapanda kwenye mti, na alipopanda kwenye mti Yesu alipatikana katika maisha yake na akapata zaidi. Unajua Yesu ukimpata haupati lile unalitaka peke yake, unapata na mengine, kwa sababu yeye ni Mungu wa wingi. Ukimwomba uponyaji, ukiumwa na kichwa, akikuponya kichwa, anakuponya na mengine ambayo haujui katika maisha yako. Hivyo ndivyo Bwana anavyofanya. Wakati ambapo Solomoni alienda kuomba hekima ya kuongoza wana wa Israeli, hakupewa hekima peke yake, alipewa pia na mali, akawa na utajiri na ufahari wa ajabu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko. Akupatii kile ambacho umeomba peke yake, anakuzidishia kila neema, ukawa na wingi. Na kwa sababu tunaomba kila wakati, Pata moja, tutapata na lingine na lingine. Kwa sababu gani? Bwana unapoonekana yeye anakujaza. Maandiko inasema tumejazwa kila neema ndani ya Kristo Yesu, neema ya uzima, neema ya wokovu, neema za kiroho, tumejazwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo ukimpata Kristo unapata kila kitu chote ambacho umetaka katika maisha yako, hata yale ambao haukutarajia. Ndivyo ilivyofanyika na huyu Zakayo. Zakayo alikuwa anataka tu amuone Yesu akijificha kwenye matawi pale juu ya mti, lakini alienda akala na Yesu na akapata wokovu. Wakati ambapo pia Bartimayo alimtafuta Mungu, akasikia Yesu anapita na akaanza kuitana, anaitana mwana wa Daudi. Kisoma Marko 10, Yesu alipopatikana huyu Bartimayo alipata kuona, akapata kuona. Kwa sababu gani ninasema ya kwamba ukikutana na Yesu maisha yako yanabadilika? Unahitaji Yesu aondoe hiyo baridi ulio nao katika maisha yako. Anahitaji Yesu kuondoa hiyo hali ya kupungukiwa katika maisha yako na mambo fulani. Unahitaji Yesu akaweze kusimama na wewe katika hiyo ndoa yako. Hauhitaji mganga wala hauhitaji mshawishi, hauhitaji jambo lingine lolote ama kukimbia kwa ushawishi kwa wazazi. Unahitaji Yesu katika ndoa yako, unahitaji Yesu katika biashara yako, sio ile mambo ambayo tunasikia siku hizi ambayo inafanyika ya kuweza kutembelea watu ambao wanapeana vitu vya kufanya biashara ifanyike. Unahitaji Yesu peke yake. Ukimpata yeye, hata kama biashara yako ilikuwa inaenda kukufa, inafufuka, inapata uhai, inapata nguvu, kwa sababu ukikutana na Yesu mambo yako yanabadilika, mambo ya kale yanapita. Hiyo familia yako, hiyo vitisho ambavyo unaviona kwa familia yako, ati unaambiwa utarudishwa mahali, hiyo hali inabadilika, unaanza kuombwa usiende mahali. Kwa sababu gani? Yesu akiingia mahali anabadilisha hali, anafukuza utasa katika familia, anafukuza umaskini katika familia, anafukuza aibu katika familia. Wewe ambao unaonewa na unatukana matusi katika ndoa yako, katika mahali ambapo unafanya kazi, unaanza kulia asubuhi mpaka jioni kwa sababu unadharauliwa, unatukanwa. Ukikutana na Yesu mambo yako yanabadilika, unaanza kuheshimiwa, unaanza kuitwa mtu fulani. Mahali ambapo ulikuwa unaitwa mlevi, unaitwa mtu ambaye hana maana, failure, unaanza kuitwa mtu wa Mungu, unaanza kuheshimiwa. Ukiingia mahali watu wanakimya. Haleluya, haleluya. Watu wanakimya, watu wanakimya. Ukiingia mahali watu wanakimya, na uje waambie wanyamazi, wanakimya tu. Kuna mahali nilifanya kazi na nikawa mimi hata sina habari, naingia kazini na keti, nafanya kazi yangu peke yangu, nilikuwa nimewekwa kwa mahali peke yangu, nakaa kwa kakona yangu hapo, namenyana na makaratasi kuanzia asubuhi mpaka jioni, nafunga naenda. Hata nikanunua karedio nikaweka hapo. Haleluya, kasikiliza kidogo. Amen. Na siku moja dada moja akaniambia hivi, akaniambia, wewe Daudi, ukiondoka tu hapo, ukionekana tu umekanyaga mlango, wale ninafanya kazi na wao wanaanza kunidharau. Haleluya, anaanza kunidharau. Lakini ukiwa huko wanakimya kabisa, lakini ukiondoka anaanza kusema ondoka wewe, lili limama sijui tutalifanya nini, anaanza kumdharau. Haleluya, haleluya. Lakini kwa sababu walikuwa wananiheshimu nikiwa niko hapo, wanafunga vinywa vyao. Haleluya. Na huyo mama anapona. Anapona kwa sababu gani? Yesu akiwa mahali panakuwa na utulivu. Haleluya, haleluya. Hapo mahali unadharauliwa, hapo mahali unaitwa majina, na utasema usiitwe majina. Bwana mwenyewe akiwa ndani yako, mambo ya kale yanapita, tazama sasa ni mapya. Utaanza kuitwa yule dada wa Mungu, ndio tunamhitaji akuwe Shinda. Tunajua mambo yetu yako secure, tunajua ya kwamba mambo yetu yatafanikiwa akiwa hapa. You may not know, lakini pengine mahali unakuwa you make a lot of difference. Ni watu tu hawasemi ya kwamba ukiwa hapo wanasikia amani, wanasikia kwamba mambo ni mazuri. Haleluya! Na ndio watu wa Mungu wanapewa vyeo. Nakuta mtu hata hajasoma lakini ameinuliwa kwa kampuni, aendelee na kukaa hapo. Haleluya! Si akadanganyika akatoka, biashara ya mtu ikaharibika. Nataka akuweke hapo. Si wewe ni mfanyikazi mzuri, sasa unaenda kambi ya maombi, unaacha kazi, lakini wanakuweka tu. Haleluya! Wanakuretain kwa sababu presence yako hapo inaongea mambo mengi, si kazi peke yake. Anajua wewe ni Josefu ukiwa pale. Haleluya! Wanajua maJosefu wakiwa mahali, wanajua madanieli wakiwa mahali, wanajua Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa mahali, wanatambua, watu wa ulimwengu wanatambua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu alikutana na Yesu, akutana na Yesu katika hali yako, mambo yako inabadilika, ushuhuda wako unabadilika. Maandiko inasema wakati Bartimayo aliponywa, alienda akateremka akiambatana na umati wa watu, na kule Jeriko alipoacha mambo yake akaenda kule Yerusalemu, akaenda kufanya kazi ya Mungu, akaanza kuitwa, akawa ni evangelist mkubwa huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukikutana na Yesu mambo yako yanabadilika. Waliobariki wanakuwa moto, walio stammerers wanaongea, watu wanasikiliza. Musa alisema hivi, akasema yeye hajui kuongea, hajui kuongea kwa sababu ulimi wake ulikuwa unastamastama, alikuwa ni stammerer, lakini hiyo halikuwa haelewi, ilikuwa hivyo kabla hajakutana na Yesu pale kwenye kichaka. Alipokutana na Yesu pale kwenye kichaka, hata akiwa atavuta maneno yake anasikilizwa. Farao alikuwa anasikiliza kabisa kile Musa anaongea, hata kama ataongea na ulimi umepindika, alikuwa hawezi thubutu kukosa neno moja, kwa sababu kile Musa ameongea ndio kilikuwa kinafanyika. Unaweza kuwa ulikuwa hauna sauti, hausikilizwi na wale walio karibu na wewe, lakini ukikutana na Yesu maisha yako yanabadilika, hali yako inabadilika. Wengine wetu tumepakatwa na kukamatwa kabisa na kufunikiwa na roho ya uoga, tunaogopa kila kitu, hata mti ukipigwa tu na kaupepo namna hii kidogo, unashika moyo wako. Ukiona kakitu kidogo kakifanyika, unashikwa na hofu, unaanza kuogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba haujakuwa na encounter na Yesu. Wakati ambapo Peter alikuwa na encounter na Yesu mwenyewe, akatembea na yeye, akamwona akitembea juu ya bahari, akamwona akituliza bahari, akamwona bahari ambayo ilikuwa haina samaki ikitoka samaki kwa wingi, akaona akifufua wafu, akaona mambo ile uoga, hofu alikuwa nayo iliisha, akawa ni mtu wa imani. Hata Yesu alipoondoka, watu wale walikuja pale katika pale chini ya chumba cha juu, wakitaka kujua hao walevi wametoka wapi. Yeye ndio alisimama na ujasiri akawaambia ya kwamba hii sio ulevi, hii ni Yesu yule ambaye mliyemsulubisha ndio anafanya mambo haya. Na mkipokea Yesu, ukiwa na encounter na yeye, ukiwa na encounter, haya mnaoyaona hata zaidi mtayaona katika maisha yenu. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu asubuhi ya leo ya kwamba unahitaji Yesu katika hiyo hali ambayo uko ndani yake. Unahitaji kukutana na mwana wa Mungu akaweze kuongea sauti tofauti ya hiyo hali ambao shetani amekuwa akikuongelesha mambo tofauti. Anataka ongee na wewe, akwambie ya kwamba hiyo mgongo ambayo umekuwa ukiita mgongo wako unaweza kupona. Hiyo ugonjwa umeenda ukaambiwa na Unakutana na yeye namna gani? Lazima kuwe kuna kujitoa. Wale walikutana na Yesu walifanya kitu, wengine walipanda milimani wakakesha huko wakiomba, wakakutana na Yesu. Wengine walipanda mti kama Zakayo, wakiwa huko juu wakaambiwa, shuka, leo nitakula na wewe. Wengine walifanya mambo makubwa. Anasema tukimtafuta kama dhahabu anapatikana. Anasema niiteni na mimi nitaitika, nitafuteni na mtanipata. Unajua nini? Yesu ameshakuchagua wewe akufanye kiumbe kipya, ameshakuchagua wewe akuonyeshe mambo makubwa na mambo makuu, lakini kuna kupanda ile sycamore tree, kuna kunyenyekea. Kama huyu alikuwa tajiri akakimbia kwenye mji akaenda akapanda mti. Kuna kunyenyekea, kuna kuhitaji ujasiri, ujasiri wa kuinuka na kusema nitafanya liwe liwalo, nitasimama na huyu Yesu liwe liwalo, nitakamata na nitashikilia imani liwe liwalo, hata kama wenzangu wataonekana wanaendelea, hata kama wanaonekana wanajua zaidi na wako na mengi zaidi, unasema ya kwamba nitakaa gangari mpaka siku ambao nitakuwa na kukutana na Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na wanaokuambia mambo ambayo hauyaelewi, unakaa tu moyoni unamezea kama Mariamu mamake Yesu. Haleluya. Nasikiliza tu maneno na unamezea, haujibu. Unajua shida, tunapenda kujibu kila kitu. Usijibu, unamezea tu, unajua wewe hujui kile ninangojea. Haleluya. Na haujui kile ninangojea. Ninajua kile ninangojea, wewe haujui. Haleluya, haleluya. Na ndio kile kilikuwa kinaendelea juu ya maisha ya Ayubu. Wakati alikuwa anateseka, alikuwa na marafiki zake watatu, walikuwa wajui kile ambacho Ayubu alikuwa anangojea, walikuwa waelewi, wanaona mtu tu anateseka, vile watu wanakuona ukiteseka ukienda kanisa, vile watu wanakuona ukiteseka ukishikilia imani, ukiteseka kwa sababu umekataa kuwa mtu ambaye ni wa kupokea mambo ambayo hayafai, kwa sababu umekataa dhambi. Wanakuona ukiteseka na wanakuita majina. Walimwona Ayubu pale akiteseka, amejaa majivu kichwani na mwili wote na vidonda, akamwambia sio mkutane, sio mtukane tu, sio achane na hii mambo yako ya kuona wewe unafaa na ufai, wewe ni mwenye faa. Ayubu alikuwa anajua, akawaambia nini? Akawaambia mimi ninajua Mwokozi wangu nitamuona siku moja akiwa amesimama, nitamuona Mwokozi wangu akiwa amesimama juu ya nchi. Na alimuona. Ukisoma maandiko Ayubu 42 mstari wa 10 utamuona siku ambao alikutana na Bwana, maisha yake ilibadilika, ikabadilika kabisa. Kile ambacho alikuwa amepoteza akakirudishwa mara mbili. Kwa sababu kutana na Yesu katika maisha yako, hata kile ambacho umepoteza kinabadilika katika maisha yako. Ninajua huyu mama ambaye mtoto wake alifufuliwa, hata jina ya mjane iliishia hapo siku hiyo. Hakuitwa tena mama mjane, aliitwa mama wa yule kijana alifufuliwa na Yesu. Yule kijana, yule mama ambaye anatembea na Yesu, anaonekaniwa na Yesu katika maisha yake, anaonekaniwa, heshima ikaingia. Kwa sababu gani? Amekutana na Yesu. Mimi ninaamini ya kwamba mambo yetu yatabadilika tukikutana na Yesu. Ukiwa wewe mwenyewe unatamani kukutana na yeye, hana shida, lakini lazima kuwe na kunyenyekea. Haleluya, haleluya. Mpaka unyenyekee kama Zakayo, mpaka upande mti, uachane na utajiri. Alinyenyekea kabisa, alinyenyekea, kanyenyekea na utajiri wote, kapanda kwenye mti. Najua miti inapandwa na vijana, lakini huyu tajiri wa mji alikuwa na cheo kikubwa sana.
Alikuwa ndio anasimamia ushuru, ndio alikuwa ndumu wa leo. Haleluya! Amesimamia nchi nzima mambo ya ushuru, ikiwa na kijitambi chake hapo. Haleluya! Na mafarasi na magari zile za marikisho, akiwa na mali, akiwa na heshima yake, lakini watu wakamwona huyo, wakaona vumbi imeinuka, wakitembea huko Jeriko wakifuatana na Yesu, kukawa commotion, wakaona vumbi ni hiyo imeinuka, wakiangalia vizuri, ni nani huyo, ni nani? Watu walikuwa wanamjua, wakasema si huyo, anakaa kama Zakayo. Akawapita akaenda, akapotea, kapotea kabisa kwenye barabara ya kuteremka, akitafuta mti wa kupanda. Amejaribu kupenya, hakupata nafasi, akajaribu watu wampishe, akitegemea ile heshima yake anapewa na watu ya utajiri. Watu wakasimama gangari, ni nani atakubisha akupatie nafasi yake ya kuwa na Yesu? Hakuna yeyote atakupatia nafasi yake, sehemu yake ya Yesu Kristo, hakuna. Lazima utafute mwenyewe. Akajua hapa lazima ning'ang'ane mwenyewe kama nitamwona huyo Bwana. Akatimua, sijui kama alitoa viatu ama alifanya nini, akakata kabisa, akaenda. Kama anaweza kuwa alikuwa ni kama Mkenya. Ukiona Wakenya wakikimbia, tajua kwamba watu wanakimbia. Haleluya! Katimua, watu wakaona huyo huyo huyo, vumbi ikaisha, vumbi ikaisha, kukatulia. Kumbe jamaa ameenda, ameona sycamore tree, akapanda juu na akatulia, akajificha kwenye matawi, akamwambia liwe liwalo, nyinyi hamunijui, napata wanapata kile ninataka, lazima nimpate Yesu. Amen. Akawa ako pale, hanangojea, anajua tu hapa hata kuonekana si rahisi, nimejificha kabisa hapa ndani ya matawi. Lakini Yesu alikuwa anajua, akamwambia si ushuke tu, leo nitakula na wewe. Amen. Leo nitakula na wewe. Na akaenda wakamega mkate hapo, mpaka akawa Zakayo anafurahi sana kuwa na Yesu hapo kwa nyumba yake. Akasema sehemu moja ya utajiri wangu ninapeana kwa maskini na nitalipa kila mtu mara nne ambao nimechukua vitu vyake kwa nguvu. Haleluya. Yesu akasema sasa wokovu umeingia katika hii nyumba, wokovu umeingia. Haleluya. Shuhuda wa Zakayo kabadilika, majina ya Zakayo yakabadilika, maisha na nyumba yake ikabadilika, maisha ya Bartimayo ikabadilika, maisha ya mjane ikabadilika, maisha ya Peter ikabadilika, maisha yangu na wewe ikabadilika. Kwa sababu gani? Ukikutana na Yesu mambo yako yanabadilika. Na mimi ninajua wengi wetu hapa tunahitaji a fresh encounter with Jesus. Unajua si lazima ukutane na yeye mara moja, unamhitaji kwa kila sehemu ya maisha yako, unamhitaji kila siku, unamhitaji kila wakati. Unahitaji Yesu asubuhi ukiamka, unamhitaji jioni, unahitaji kumwona katika hali zako zote. Maisha yako yatakuwa heri kwako wewe ambaye unatamani kukutana na Yesu, maana ukikutana na yeye hautakuwa vile ambavyo ulivyokuwa. Na hiyo ndiyo maombi yangu siku ya leo, ya kwamba Bwana ataenda kukuonekania, ataenda kukutana na hali yako, ataenda kukutana na kile kitu ambacho umekuwa ukipitia. Yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa neema, yeye ni Mungu siku zote ambaye anapenda watu wake na kila wakati hako tayari kuhudumia watu wake kwa sababu ya ule upendo alio nao. Huko kote alikopitia kule Jeriko hakupitia kiajali, alijua Zakayo yuko huko, anajua wewe uko hapa na yeye mwenyewe yuko hapa. Alijua kule Jeriko Bartimayo yuko huko, hakupitia kwa ajali, hakupitia kule Naini kwa ajali. Alijua kuna kilio katika mji, akapitia pale vile ambavyo anajua wewe uko na kilio na hako mahali hapa.
Kwenda kwenye ile harusi kiajali, alikuwa anajua divai itaisha kwenye ile harusi. Hakwenda kule baharini kina Pita walikuwa wanafua samaki bure, alikuwa anajua kuna watu wamekesha pale bila kufua samaki, na anajua kama umelala njaa, anajua hitaji lako la siku ya leo, anajua mambo yako unaoyapitia, vile ambavyo unavyoteseka kwa sababu ya ukosefu wa kazi, kile ambacho unajipitia anakielewa. Hakuna jambo lolote limejificha kwake, na leo hii anaweza kukutembelea. Haleluya, anaweza kukutembelea. Yeye ana shida. Kuna sehemu yako tu, na sehemu yako pengine ni kunyosha tu imani, kunyosha imani yako, kumwambia Yesu niko hapa. Haleluya, Yesu niko hapa na kuhitaji. Yesu niko hapa na kuhitaji, na kuhitaji, na kuhitaji katika maisha yangu. Mimi napenda ule wimbo waliimba wakasema, Yesu nakuhitaji kila saa, na kuhitaji kila saa, Yesu nakuhitaji kila saa. Naweza kuwa napitia hali ngumu, mimi nataka tuamini Mungu na wewe. Haleluya. Nataka tuamini Yesu, huyu Yesu. Kwani kumwamini si ni kumwamini tu. Nataka tumwamini Bwana. Hao watu wote walimwamini. Akajua tu nikiwa hapo kwenye ile tawi, najua kukaa kwa tawi ya chini. Tawi ya chini, hakukaa kwa tawi ya chini, ataonekana mara moja. Ambiwe wewe shuka na hiyo bastola yako hapa chini, tunajua uko na mipango mibaya. Alijificha kule juu kama ndege, akajificha huko, pengine akakata tawi ingine akaweka chini, akajua hapa atajua kama kuna mtu amejificha hapa juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini Bartimayo naye hakujali, alitana kwa umati. Watu wakamwambia wewe, wewe nyamaza. Akapiga kelele zaidi, ninyamaze, alafu nikae kipofu siku zote za maisha yangu. Ng'o, wewe hutaki kusikia sauti yako, hiyo ni shida yako. Haleluya. Kapasha sauti, kapasha sauti. Mimi najua wengine hapa huwa wanashindwa tu na kunyosha imani. Unajua kuna kipindi unapitia na tuikita watu tuwaombee hapa, unaanza kuuliza nitaonekana, nitaonekanaje? Hata pengine hujaokoka, lakini umekuwa unakuja tu kwa ibada na unasema hai, nikisimama pale nikionyeshe na nimekuwa nikionekana nikija kanisani itakuwaje? Haikuwa hivyo kwa Bartimayo. Haya, piga kelele, piga kelele kabisa, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi ni rehema. Na akapata hizo rehema alizihitaji. Mungu wetu will never disappoint you. He will never disappoint you. Hata kuaibisha pia katika maisha yako, yeye ni mwingi wa rehema. Amen. Kwa hivyo nataka tuombe, nataka tuombe, na tukiomba, nataka niombe na wewe ambao unasema natamani sana kuwa na encounter na huyu Mungu. Nataka tu unyoshe moyo wako, unyoshe imani yako. Kama wewe ni mgonjwa, unasikia kuumwa, unasikia umepewa ripoti ya kwamba wewe uko na hali ambayo haina tiba, wewe nataka nikwambie, maandiko inasema Yesu anatusamehe dhambi na anatuponya magonjwa. Nataka unyoshe imani yako na atakutembelea hapo ulipo. Si lazima ukuje hapa mbele. Kinyosha imani yako hapo ulipo, unaweza kupokea uponyaji kwa sababu yuko hapa katika nyumba yake. Nataka tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu siku zote na ni Bwana siku zote. Maandiko yanasema ni wewe yule jana, leo na hata milele na milele. Haujabadilika hata kamwe, haujabadilika. Vile ulivyotenda kule Jeriko unatenda hata siku za leo. Kile ulichotenda uko Naini, Naini Bwana, bado unatenda, bado unafufua watu, bado unafufua hali, bado unahudumia maisha ya watu, una provide kwa ajili ya wao, unawaponya magonjwa yote, ewe Jehova Mungu wetu na Baba yetu. Maandiko inasema wana wa Israeli waliotembea jangwani hiyo miaka 40 wakitembea huko, hakuna yeyote alifika nje ya ahadi akiwa mgonjwa na akiwa amekonda. Wote walifika wakiwa salama Kwa sababu ulikuwa na hii ahadi katika maisha yao. Wakisikia sauti yako na kuitii, utawaondolea magonjwa ya Misri. Ninaomba asubuhi ya leo huyu dada ambaye amekuwa akiteseka, akiambiwa hii ugonjwa hauna tiba, na huyu mzee ambaye amekuwa akihangaika, ako kanisani anaombewa, lakini hali haibadiliki, na huyu mama na huyu dada na huyu kijana ambaye amekuwa dissolution, hajui maisha yake itakuwa namna gani. Ninaomba katika jina la Yesu, Bwana ukaonekane, Bwana ukaonekane. Wengine wamezaliwa na magonjwa ambao walipata kupitia kwa kizazi, kupitia kwa wazazi, na sasa wanaishi hawajui hiyo hali wataifanyaje. Wewe ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa neema. Kitu wanahitaji si madawa ya kumeza kila siku, kitu wanahitaji ni kukutana na wewe Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na ninawaombea ukawatembelee hiyo hali ya magonjwa yasiyo na tiba, tuna reverse hiyo katika jina la Yesu. Ni magonjwa ambayo ndiyo yalikuwa hayana tiba, lakini sasa tunayatangazia hayamo tena, yameondoka, kama vile kusini ilivyo mbali na magharibi. Tunayatupa katika shimo za ulivu huko katika jina la Yesu. Tunawatamkia wamepona, wapende wasipende, wamepona kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wawe na imani, wawe hawana, wacha Bwana ukatende, Mungu wetu na Baba yetu. Hata yule kipofu ambaye alikuwa anasurutishwa kwa sababu ni kipofu, na watu wanauliza ni kwa sababu ya dhambi ya wazazi wake ndivyo amekuwa hivyo. Wewe ulimponya, hukumuuliza kama anataka kupona, ulimponya tu. Inaomba ukaponye wengi walio hapa, hata wale wako na magonjwa yamezama ndani ya miili yao, yamejificha hapo, yanangojea wakiwa miaka 60, wakiwa miaka 70, wakiwa miaka 50 na 40, yakaweze kuinuka kuwatesa. Tunayafutilia mbali, tunayafutilia mbali, haitawahi kuwa na uhai, haitawahi fufuka. Tunaikemea, tunainyamazisha, tunainyang'anya mamlaka katika jina la Yesu. Magonjwa ya presha za uzeeni, kupandwa na damu za uzeeni, kuumwa na magoti na mgongo za uzeeni, tunakataa hiyo hali katika jina la Yesu. Methusela aliishi zaidi ya miaka 900 akitembea na miguu yake, akifanya kazi, akiwa mzima tena, akiwa na mzima. Mungu wetu na Baba yetu, na kina Noa na wenzake wote waliishi miaka iliyojaa. Leo hivi tuko miaka 50, ati magoti yanakataa. Hiyo ni udanganyifu wa shetani, hiyo ni mapepo ya kutoka kuzimu. Tunayaamrisha yatoke aende katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kuumwa na mgongo tunakemea hiyo hishu. Hishu hiyo ni shisho ya kutoka kuzimu, ni hishu ya shetani kukamata mgongo na kuupinda, mama asitembee, mama asiinuke. Tunaikemea hiyo hali kwa jina la Yesu. Bwana, waponye wote walio na magonjwa, wainue walio wanyonge, watie nguvu, watembelee wale ambao wamepungukiwa na imani, wale ambao wamekuwa baridi kwa sababu ni siku nyingi hawaja kuona katika maisha yao. Onekana katika afya yao, onekana katika ndoa zao, onekana katika masomo yao, onekana Mungu wetu na Baba yetu, onekana katika biashara zao, onekana katika kazi yao. Wabariki, washindanie, wapiganie, neema yako ikawatoshe siku ya leo, mamlaka yako yakawe juu yao kuwaongoza kwa kila jambo, kwa kila hali. Tunasema ni asante Bwana wa rehema na neema. Ninasema ni asante kwa sababu siku ya leo maushuhuda mengi yamebadilika, kama ule wa Zakayo, kama yule wa yule mama wa Naini, kama yule ambaye Alikuwa anaitwa Bartimayo, kama nyumba ya Lazaro, Martha na Mary, wote Bwana ulibadilisha ushuhuda zao. Tunaomba siku ya leo shuhuda zikabadilike katika maisha ya wengi ambao wamesikia neno hili na kulisadiki. Ninakushukuru na kusema ni asante. Pokea sifa zako, heshima na utukufu leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu nimepata kuomba. Amen, amen. Wewe ambao umetendewa utaleta ushuhuda. Amen. Haleluya. Wewe ambao umetendewa utafanya nini? Utaleta ushuhuda, ukaweza kushuhudia matendo ya